Lakini hamtaki kusema waandishi. Nanyi mmeingia kwenye mkumbo wa kuharibu mpira kwenye nchi hii.
Kisugu, nani anaharibu mpira?
Wanaongoza ligi kwa dhulma. Wewe Mwanaisha ulikuwa shahidi. Tena vitu vyote vinatokea, wewe upo. Mwaka jana Tanga, kadi ya Lameck Lawi inafutwa, kuwepo Tanga wewe au kwa Mkwakwani? Nani alifaidika? Ila naamini Mbeya ndio ukwenda. Kadi inafutwa Mbeya, Yanga anakwenda kufaidika. Maana yake hata ubingwa mwaka jana wa Yanga ulikuwa na mashaka kwa watu waelewa.
Kisugu, nataka nini kifanyike sasa ili mradi mambo yawe shwari?
Haki, kanuni, sheria zisimamiwe kwenye football.
Kama
Leo kama chama husika, bodi ya ligi inathibitisha goli lilikuwa la halali. Leo klabu ina Simba inalipwa mshahara, inalipwa wachezaji kwa mwezi zaidi ya milioni 600. Inaandaa wachezaji kuweka kambi. Tunawasajili wachezaji wa nje, tunawasajili wachezaji wa ndani. Gharama klabu inaingia ni kubwa. Kusudio ni kutafuta pointi 3. Leo mnakuja kuthibitisha hawa walikuwa na haki ya kupata pointi 3. Vipi unashindwa kutupa pointi 3?
mnyama
Klabu zinaumia.
anazitaka alama zake tatu za Zanzibar.
Kusudio la kutengeneza timu ni nini?
Timu
Tunalipa mshahara wachezaji ni nini? Kwa bingwa tunakuwaje bingwa bila kupata matokeo kwenye uwanja? Tunadhulumiwa. Kuna muda kamati lazima ziangalie vilabu vinafanya uwekezaji mkubwa kwenye timu, mabilioni ya pesa. Leo klabu ya Simba imekwenda kwenye bajeti zaidi ya bilioni 26. Zaidi ya bilioni, wanatafuta nini? Sio point 3. Alafu wewe unakaa na kamati yako unasema goli hili la halali. Wewe una mamlaka. Kama una mamlaka fanya maamuzi.
ndio maana wamefungiwa.
Inatusaidia nini Simba?
Muone haki imetendeka.
Haki ya kutendeka si tupate point 3. Hayuko mwana Simba yoyote atakayesimama duniani kufurahia waamuzi kufungiwa. Ila wana Simba tungefurahia haki yetu, tungerudishiwa mikononi mwetu. Leo hii kuna watu wanasafiri usiku, mamvua, watu wana riziki, wanaacha familia, wanatafuta nini? Watu wako kwenye saumu, wanaacha madako nyumbani kwao, wanatafuta nini? Alafu leo unakuja kusimama unasema huyu alikuwa na haki, mwamuzi ameshindwa kutenda haki, tunamfungia mwamuzi. Why?
Kwa nini?
Aliathirika nani? Mwamuzi anaathirika na nini akifungiwa mechi 6?
Amekaa nje ya ajira yake, haingizi mapato Mikoi.
Yawezekana walomshawishi wakawa wanamuendeleza maisha. Mimi moja katika online nawaamini, 69 nawaamini. Nendeni mkasimama kwenye ukweli, waambieni bodi ya ligi kupitia kamati ya saa 72. Hiki alichofanywa Simba si haki. Leo nyinyi hamuongei.
Lakini Young Africans na wao wanalalamika hawajatendewa haki Mikoi.
Ipi?
Mwamuzi alolikataa kufungiwa miezi 3.
Ili ionekane Yanga wametendewa haki wafanye nini?
Suleiman Mwalimu kuto kufungiwa mapema.
Suleiman Mwalimu kafungiwa kufungiwa.
Amefungiwa lakini kamati imechelewa.
Kuna mchezaji mpaka sasa hivi kamtishia mwenzake kumtia mikofi aje. Wamelalamika. Wamelalamika. Suleiman Mwalimu kafungiwa, nendeni mkamwambia hali. Makosa hayafanani kwenye adhabu. Makosa hayafanani kwenye adhabu. Nendeni mkafanye tathmini waandishi. Makosa ya Suleiman Mwalimu ndio makosa ambayo alofanya Jonathan Sowah. Ninachokiamini sisi kama Simba takwenda kupambana, kuna namna ambavyo tunapata matokeo mazuri.
Ndio.
Suleiman Mwalimu amefungiwa, Jonathan Sowah sakata lake na viongozi Kisugu, na kipi cha kuzungumza?
Ni jambo ambalo Ahmed Ally ndio anaweza kuzungumza zaidi, sio mimi swala la Jonathan Sowah. Suleiman Mwalimu tunaamini kwamba kafungiwa. Sisi mashabiki wa Simba tunajua kuna muda tempa inampanda mchezaji kama binadamu mwingine. Kikubwa tutaendelea kumpa support na imani kwamba kuna mechi mbili atakosa. Tayari moja ameshaitumikia dhidi ya B19, amebakiza mechi mbili inshallah. Mimi na imani kwamba kanda ya Ziwa iko, japokuwa mechi moja anaweza kuitumikia Simba Sports, lakini Simba ilisajili wachezaji 28. Dhamira yetu kuona wachezaji wote tunawatumia, lakini bahati mbaya ikitokea wawili wakawa na shida wakiwa nje ya timu, bado tuna wachezaji 26 wana uwezo wa kuipambania nini timu.
Namna ambavyo wanavyocheza Simba hivi sasa, mmeanza kujipata ama furaha imerejea?
Burudani sio Simba tu, burudani ya Simba hata wewe Mwanaisha sasa hivi unaipata, na ndio maana unakubali kwenda kuloa Meja Isamuhyo ili kuona mipass, skills pass, entertainment football kutoka kwa Aura, Innocent Liemba, Clatous Chota Chama.
Dirisha dogo limelipa.
Tuna watu makini, hatujawahi kukosea aidha kwenye technical bench au kwenye players. Dickson Kibabage akiwa chini beki, kati midfield, mbele anakuwa nani? Maana yake kuna timu imekwenda kufanyaje? Imefaidika. Mechi na Mungu mwamuzi ameshushwa daraja. Lakini kwa nini ameshushwa daraja? Kwa sababu ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Na watu waliofuatilia ule mpira wamejiridhisha penalty ya wazi, clear penalty, na Mungu amekataliwa. Mwisho wa siku Yanga wamekwenda kufanyaje? Kufaidika. Mwanaisha, usiwe mnafiki, kuwa mkweli. Wewe ndio maana unenepi kwa sababu ya unafiki. Wewe uko Zanzibar, beki kisiki. Uko Zanzibar, Kawabe sio wamekusafirisha nani?
Kwenye dabi ya
Wamekusafirisha nani? 69 wamekusafirisha. Sio wewe Mwanaisha. Hatukukutana Zanzibar. Ukuona namna ambavyo mwamuzi amekwenda kukataa goli la halali ambalo kamati ya masaa 72 wamekwenda kuthibitisha kwamba hili goli la nini? La halali. Nani alifaidika kwenye ile mechi? Dar es Salaam Young Africans. Maana yake Simba tulikuwa na hakika kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Yanga. Leo ukisema wanapata matokeo kwa nguvu zao, wewe beki kisiki unacheza mpira na umesema uwezo wako unavaisha na nani? Hujui kama hii halali, hujui kama hii dhuluma. Wewe hujui kama Yanga wanaongoza kwa dhuluma.
Ali Shabani Kamwe katika place yake
Tofautisha Ali na Alphonse. Ali mimi, yule ni Alphonse.
kwa kumaanisha nini mkono?
Alafu kwa kusema Alphonse ni kazi yake, mwache aseme. Bila kusema hawezi kuishi. Bila kusema Yanga atamlipaje mshahara? Lakini anajua mdomo unasema, nafsi unatambua. Mwanaisha 69, tumieni maiki zenu vizuri ili kujenga.